Kwa Lucifer kweli fedha hizi zipo, lakini fedha hizi ambazo ni mbaya. Sasa unajiuliza leo hii unaenda huko kwa Lucifer, kwa sababu ukienda kule hata King Cobra atakuwa amewambia kwamba ukienda kule unaonana na shetani kabisa, kwamba wewe shetani anakupa hela, anakupa mtaji wa kile ambacho unakifanyia. Sasa kikubwa ambacho wakati tumeenda kwa mara ya kwanza alipewa mtaji wa milioni 200. Sasa sijajua sasa baada ya pale, kwa sababu mimi wakati nimempeleka nimefanikiwa kumuingiza King Cobra huko kwa shetani huko kwa Lucifer. Baada ya pale mimi haikupita muda mrefu Mungu akanishukia nikaamua kujitoa. Yani nilipata
Chaneli yetu ya AmAizing TV ambayo inakurushia habari moja kwa moja hapa online TV. Basi ambao huja subscribe, kumbuka kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha ulike, ucomment na kushare ili upate notification soon ya habari zetu zitakavyokuwa hewani. Aliyoko mbele yako unayemuona ni mtu mkubwa ambaye alikuwa Freemason na yeye ndo alimuunga King Cobra. Huyu King Cobra ambaye yupo saizi anatukana watu mtandaoni akiwasema vibaya maskini, basi huyu ndiye aliyemuunga. Bwana, tulishawahi kufanya naye mahojiano. Leo sasa tumekuja kumfanyia mahojiano ya mara ya pili, tujue vipi kuhusu habari za King Cobra na kwa nini anatukana watu na kwa nini alimuunga katika chama cha Freemason na kivipi njia alizozitumia zote. Basi mtu mwenyewe ndo huyo hapa. Bwana Iblo, habari za sasa?
Salama kabisa, habari yako mwenyewe?
Nzuri kabisa bwana, tunakushukuru sana. Tumekutana na wewe toka muda mwingi, kama miezi kadhaa hivi tulifanyaga interview, leo tumekuja tena na wewe ndo tunasikia habari kwamba ulituambia kabisa wewe ndo ulimuunga King Cobra.
Sio kwa maana ya kwamba nilimuunga kabisa, ila mimi nilitoa connection kwa sababu wakati nipo kule kwa Lucifer, mimi nilitoa connection, alikuja akanifuata. Sasa kipindi hicho bado nipo kule sijajitoa, alikuja akanifuata, kaka, naomba unisaidie na mimi niwe kama wewe. Na mimi ndo nikatoa connection akaingia kule kwa Lucifer. Lakini sasa kwa bahati mbaya, wakati baada ya mimi kujitoa, nikawa kwa sababu ukijitoa ukawa kwa Mungu, kwamba napambania watu wengi wawe kwa Mungu, kwamba nikamfuata ajitoe, akawa anakataa, kwamba analeta matusi na dharau vile, kwa sababu mimi pesa zile za Freemason ambazo nilikuwa nimiliki na utajiri wote nilikuwa nimeurudisha. Sasa huyo King Cobra ambaye mnamfahamu, anafahamika kwa jina hilo, lakini sio jina lake halisi, kwamba akawa analeta dharau tena, anatukana, kwa sababu wale wa kule wamemtuma na wanaona kama kwamba mimi ambaye nimejitoa na sisi ambao tumejitoa kwamba tumepoteza, kwamba wao wanaishi maisha mazuri.
Sasa takriban juzi kati hapa alituambia na yeye anataka ajitoe kwenye chama. Je, sasa uwezekano upo au haupo?
Uwezekano kama ana nia ya kujitoa, lakini kwa sababu kwa siku mbili tatu hizi sijaonana naye, uwezekano kama anataka kujitoa akiwa na nia ya dhati atajitoa, lakini akiwa bado imani yake ni ndogo, bado ipo kule kwa shetani, hakika atakufa, kwa sababu akitaka kuwajaribu wale jamaa hawajaribiki. Kwa hiyo kama unataka kujitoa uwe na nia ya dhati na kweli umefunga na kuomba kwamba kweli nataka kujitoa.
Na mnataka mtuambie kwamba huko kwa Lucifer fedha zipo nje nje.
Kwa Lucifer kweli fedha hizi zipo, lakini fedha hizi ambazo ni mbaya. Sasa unajiuliza leo hii unaenda huko kwa Lucifer, kwa sababu ukienda kule hata King Cobra atakuwa amewambia kwamba ukienda kule unaonana na shetani kabisa, kwamba wewe shetani anakupa hela, anakupa mtaji wa kile ambacho unakifanyia. Sasa kikubwa ambacho anakifanya kwamba ukiwa kule, ndo maana kama huyo King Cobra anatukana tukana watu mitandaoni, ndio hela ambazo zinampeleka, ni ulimbukeni ambao unampelekea kule, kwamba kapewa hela. Wakati tunaenda na mimi nilivyompa connection, kwa sababu alivyonifuata nikampa connection, bwana wasiliana na huyu na huyu. Wakati tumeenda kwa mara ya kwanza alipewa mtaji wa milioni 200. Sasa sijajua sasa baada ya pale, kwa sababu mimi wakati nimempeleka nimefanikiwa kumuingiza King Cobra huko kwa shetani huko kwa Lucifer. Baada ya pale mimi haikupita muda mrefu Mungu akanishukia nikaamua kujitoa. Yani nilipata tu ile nafsi ya kujiuliza, kwa nini niwepo kwa shetani? Kwa nini nipate hela ambazo hapa duniani tunaishi muda mfupi sana, alafu upate hela ambazo baadaye huko mbeleni kwa Mungu utaenda kuulizwa. Kwa hiyo mimi sikukaa muda mrefu nikajitoa, ila nahisi kwa hela zile ambazo milioni 200 alizokuwa amepewa, nahisi saizi kaongezewa, atakuwa amepewa kiasi kikubwa, kwa sababu mara nyingi huwa unavyoenda kule unapewa hicho kiasi cha milioni 200, kwamba huko alikoenda, kwamba kwa mara ya kwanza unapewa milioni 200.
Jeuri ya pesa ndo unaweza kuniambia ni sababu kubwa vijana wengi walioko Freemason kuwatukana maskini.
Yani kama anachokifanya King Cobra ni kwamba kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi nimemuona wakati akiwa hana hela. Yani kwa mara ya kwanza nimfuata alikuwa ni mtu mnyenyekevu, mtulivu na nini, lakini ukumbuke kwamba ametoka katika maisha magumu. Kwa hiyo vile anavyofanya kuwatukana watu, anatukana kwa sababu yani Ni kama ulimbukeni. Ndio maana kuna msemo mmoja wanasema kwamba maskini akipata matako ulia mbwata. Kwa ndo vile King Cobra kwamba amepata hela ukubwani, amezaliwa katika familia ya kimaskini, amekulia familia ya kimaskini, amekuja kuzipata hela ukubwani, kwa anatukana. Light kama mtu angekuwa ameenda kule toka yani ana pesa zake, ana nini, hawezi kufanya vitu kama anavyofanya vile. Kwa ana dhambi ya kwanza ya kujiunga na Lucifer, dhambi ya pili tena kutukana watu mitandaoni, kutukana watu live akikutana nao, kwa sababu mimi nimeshamfuata mara mbili mara tatu, nikamwambia bwana, tuliko kuwepo huko sio kuzuri, tutoke, akawa hanielewi na nini hivyo. Yani vijana wengi wananifuata, wanataka kuniuliza kaka, vipi tunataka tujiunge huko kwa Freemason ulikotoka, lakini mimi nawakatalia, nawaambia magumu na mabaya yanayopatikana, wasiangalie pesa tu, lakini hawataki kunielewa. Wengi wananifuata, lakini mimi kiukweli siwezi kumuingiza mtu kwenye tanuru ya moto wakati naiona. Ndio maana najuta sana kwa nini nilimfanikisha King Cobra kuingia. Yani najutia sana hicho kitendo.
Kijana mdogo anaonekana kama ana umri wa miaka kuanzia 22, 23. Ana fedha nyingi, tumemuona ana magari kweli, tunakutana naye mara nyingi, lakini jeuri ya pesa imekuwa sababu kubwa ya kutukana. Sasa wewe labda unaweza ukatuelekeza, wewe ambaye ni ndugu wa karibu wa yeye, kivipi anaweza yeye akafanikiwa ili jambo kujitoa, na kwa nini anafanya, yani nini kinampelekea atukane watu zaidi? Tunaomba wewe kama kaka tuelezee inakuwaje kuhusu swala hili.
Kuhusu kutukana watu nitarudi pale pale kwamba ni ulimbukeni wa pesa, kwamba ametokea katika umaskini, lakini sio wote hao wenye roho hiyo na roho ya kwamba dharau, yani ndani yake amejawa na dharau. Lakini pale pia kinachomuongoza ni Lucifer, kwa sababu kwa mara ya kwanza tunamuona yule Lucifer nimempeleka, alikuwa anaogopa sana. Sasa baada ya kumzoea, unajua shetani naye kwa mara ya kwanza unavyomuona Lucifer, kwa sababu Lucifer ukiingia kwa Freemason, nilikutana naye live kabisa. Hata yeye King Cobra akikwambia aliyemuingiza ni nani, kwamba atakwambia kama atakuwa yupo tayari kusema atakwambia ni mimi. Lakini sasa mimi pia sitaki kusifika kwa sifa mbaya, yani nisifike kwa nini nimemuingiza King Cobra. Kwa mimi ninachotaka sasa hivi, ninachokipigania kwamba nije nisifike kwa kumtoa Freemason King Cobra, arudishe pesa zake, aje tuishi maisha ya kawaida, kwa sababu mimi toka nimetoka huko ninaishi maisha mazuri, ninakula, ninalala, ni maisha mazuri kwangu, ninamsujudia Mungu. Ndio hivyo kwamba muda wote nipo kwa Mungu. Kwa hiyo napigania, napambana King Cobra atoke kule aliko kwa Freemason, atoke kwa Lucifer, ambaye Lucifer huyo anamdanganya kwa kumpa pesa, kwa kumpa vijisendi. Sitaki awe huko, yani nataka arudi kwa Mungu kama nilivyorudi mimi. Mimi nilikuwa huko, nimekaa kwa miaka mitatu nikajitoa, na yeye nikampeleka akaingia. Sasa mimi nataka atoke, kwa sababu ni vizuri ukawa unaishi maisha mazuri kuliko ukawa uko sawa unapata hela anafanyaje, lakini hela zake zinaleta tu majanga katika jamii. Bora mimi nilivyokuwa kule kidogo, naweza nikasema kidogo nilikuwa nasaidia watu, lakini yeye anatukana watu, kitu ambacho sio kizuri.
Kauli zake kubwa nyingi zimekuwa akitumia kwamba kuwaita maskini wote ni mbwa. Kama wewe maskini haujitambui, huna hela, wewe ni mbwa tu kama mbwa wengine. Hizo ndio kauli kubwa ambazo amekuwa akizitumia. Labda unaweza ukatuambia kule umesema huwa mnaonana na Lucifer live na pesa, ina maana Lucifer mnataka mtuambie huwa anazitengeneza pesa au pesa zinaingia kwa miujiza gani? Yaani hapa sasa kwenye mechanism ya pesa.
Ni kweli, ni kitu ambacho ni swali zuri ambazo umeniuliza, na mimi nimekaa nikijiuliza hizo pesa nazitoa wapi, kwa sababu nahisi kwamba kwamba zinakotengenezwa hatujui, kwa sababu mimi siku ya kwanza nimeingia, nitaanza kuzungumzia mimi alafu pia nitamzungumzia King Cobra. Nimeingia kule, nilivyoelekezwa jinsi ya kuingia, nilivyoingia kule nikapewa begi la pesa ambazo niliambiwa milioni 200. Hizo begi la pesa mtu aliyekuwa ananikabidhi, yani nilikuta nilijitu fulani lina mapembe kama ya ng'ombe na masikio marefu, alafu chini kuna kwato, aligeuka, alafu ana ngozi nyekundu. Aligeuka akalishika begi akanipa. Akasema huo ndo mtaji wako wa kuanzia biashara, kafikirie kitu chochote ufanyie kazi. Lakini pesa zinakotoka hatujui. Yani hakuna, sijajua kama kutakuwa na mwanafamilia yoyote wa hicho chama ambaye anajua pesa zinakotoka. Pesa zimekaa kama fumbo, hazieleweki zinakotoka. Unaweza, kuna mara nilijifikiria kwamba au nimepewa pesa bandia, lakini nikapeleka benki nakuta wanazipokea, pesa ni halali kabisa.
Nashangaa hizi pesa kwamba ndio hivyo, kwa hatujui kwamba kule anakozipata ni wapi. Kwa hiyo ni siri kubwa sana ambayo anayo yule Lucifer. Siwezi kukudanganya kwamba zile pesa mimi najua anakozitoa.
Masharti yao yako vipi ya uko Freemason? Je, kuna kafara zozote? Tunasikia kuna kafara. Je, kuna kafara za binadamu au kuna kafara za wanyama?
Kafara zipo zote. Kuna kafara hizo za damu ya wanyama na kafara ya damu ya binadamu. Asije akakudanganya mtu yeyote kwamba Freemason hatoi kafara ya binadamu. Anaua ndugu huyo. Anaua nani? Kule kuna kwa mara ya kwanza wataanza kukuambia hakuna kafara hizo, watakwambia uchinje mbuzi, uchinje kondoo, sijui 100, kondoo ngapi. Wewe utaona tu ni rahisi kwamba unachinja tu basi, lakini mwisho wa siku unakuja kuambiwa muue mamako, muue babako. Ndio kitu ambacho mimi kilinifanya mpaka nitoke, kwa sababu mimi waliniambia kwamba niwe napeleka watu. Baadaye nimempeleka King Cobra, wananiambia hapana, inabidi saizi uue ndugu. Niue ndugu, nikakataa kabisa hicho kitu. Lakini nashukuru pia roho ya Mungu ilikuwa ndani yangu mimi, kwa sababu nimetoka katika familia ya kidini. Kwa hiyo roho ya kimungu ilikuwa ndani yangu mimi, ikanifanikisha nikaweza kujitoa. Kwa hiyo bila Mungu sidhani kama ningeweza kutoka.
Na kwenye chama umetuambia ulidumu labda kwa muda wa miaka mingapi?
Huko nimekaa miaka, kwa Lucifer huko nimekaa miaka 3. Yaani nimekaa miaka 3 ambayo miaka hiyo nilikuwa napata pesa nyingi sana, ambazo pesa hizo nilikuwa nafanya kikubwa kilikuwa ni anasa na nini hivyo, yani kwamba hakuna kitu cha maana ambacho nilikifanya. Zaidi zaidi nilijenga nyumba, nilifanya nini, lakini mwisho wa siku nilivyokuja kujitoa nilifilisiwa kila kitu, mikopo, madeni, yani nikaonekana nina madeni, nina nini. Mwisho wa siku saizi sina kitu chochote. Yani mimi saizi ninachoshukuru Mungu, saizi ninasali sana na mchungaji wangu yupo pamoja na mimi, na mimi pia nimekaa kama mhudumu wa lile kanisa, hivyo tunaendelea kutoa huduma ya kimungu.
Asante. Kama kwamba una mchungaji wako ambaye anakupatia hizo huduma za kiroho na kuendelea kufanya mambo mengine mtaani, na bado unaamua kumshauri King Cobra naye amrudie Mungu. Maswali yamekuwa ni mengi. Tunaona kwamba kuna baadhi ya wasanii inasemekana wako Freemason na walivyojaribu kujitoa walikufa. Juzi kati tumeongea na King Cobra, anafanya naye process ya kujitoa, lakini anakwambia kwamba anaona kule roho za marehemu mbalimbali wanakuja, mastaa wa Bongo Movie waliokuwepo kama kina Steven Kanumba, kina nani, wapo katika hiyo huo ulimwengu wa Freemason. Je, sasa na wewe haikukutokea hili swala?
Hicho alichokisema kwanza ni kweli kwamba hao akina Kanumba nao wataja ni kweli wapo huko kwenye ulimwengu wa kawaida wa kidunia wamefariki, lakini ulimwengu wa kiroho wapo, kwa sababu zile pesa ukizichukua, mwisho wa siku at the end of the day unaenda kutumikia kule, yani kwamba kuna miaka utaenda kutumikia kule kama umeshindwa kutimiza vitu fulani. Kwa hiyo hao wapo. Na mimi kilichonitokea kwamba niliambiwa sasa, baada ya kwamba nimekataa kutoa kafara ya ndugu, niliambiwa kwamba nijitoe kafara mwenyewe, kwamba nitakufa, yani labda niishi miaka 10 lakini nitakufa. Sasa mimi nikaona hapana, kwa sababu roho ya kimungu tayari ilikuwa na nakiri tu kwamba nisingekuwa na roho ya kimungu pia nisingefanikiwa kujitoa, kwamba Mungu tu kanipigania. Kwa hiyo hayo anayoyasema kwamba kuna wasanii ni kweli wapo, na kuna wengine bado wanafanya vizuri kwenye mziki sasa hivi, kwenye nini hasa sasa hii miziki. Na pia mtangazaji, unaweza ukashangaa hata waimbaji wa nyimbo za Injili wapo. Yaani ukiachilia mbali wasanii wa hizi nyimbo za kidunia, mnaita hizi bongo flava sijui nini, pia wasanii wa nyimbo za Injili wapo, wachungaji wapo, mashehe wapo. Yaani na ndio maana inafikia sehemu unataka kuamini tu kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Yaani pambana wewe kile ambacho unakiamini. Lakini kibaya ambacho mimi naumia, wengi wananifuata mimi, wanakuniambia kaka, yani kwa sababu lazima nikiwakuta vijana niwape ushuhuda huo kwamba mimi nilikuwa huko nikajitoa. Kwa sababu nawaambia kwamba ninajua hadi njia za kuingia huko. Wanaanza kusema kaka, tunaomba tusaidie na sisi tuingie huko. Yaani hajali mazito ambayo ulipitia, kwamba nawaambia kwamba mimi niliambiwa mpaka nitoe ndugu, wanakuambia hawajali hilo, yani ndo nabaki kuwaombea ili waweze kubadilika. Lakini huko kwa Lucifer kupo na hizo hela zipo zinatoka, lakini hazitakusaidia chochote. Yaani kijana bora akapambana tu. Ndio maana napambana, nafunga na kuomba King Cobra ajitoe huko aliko.
Aso unatueleza mengi sana ambayo tulikuwa hatuyajui kwamba siri nzito na kafara kweli zipo. Je, sasa wewe unataka tueleze kwamba ulitoa kafara ipi kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga na chama?
Kwa mara ya kwanza mimi nilivyofika kule, aliyenipeleka nikaambiwa bwana, kafara ni kondoo.
Kondoo kila mwaka niue kondoo, anichinje kondoo wawili. Kwamba kila mwaka niwe nachinja kondoo wawili, kondoo weupe naenda kuwachinja makaburini, na ile nyama nile inayobaki niache huko huko kama mbwa nini watapita nayo watakula basi. Sasa mimi nikaona si masharti madogo, umepita mwaka wa kwanza nachinja kondoo, mwaka wa pili kondoo, mwaka wa tatu ndio huo ambao nimemuingiza na King Cobra, wanakuja kuniambia kwamba inabidi niue mtu, kwamba niue nani, niue ndugu. Hicho kitendo mimi nilikataa na nikafunga na kuomba, nikafanikiwa kujitoa. Sasa ninachokiona King Cobra anaweza kawa amedanganyika kwamba yeye hataua mtu. Sasa itapofikia muda wa kuua, King Cobra ataua, atatoa kafara ya mtu yule. Naona roho yake ni ndogo. Kwa hiyo ndo maana nafunga na kuomba zile pesa asizione kama ni kitu cha thamani kwake. Aangalie utu na awe na hofu ya Mungu, arudi kwa Mungu, aje kwa Mungu, tumtumikie Mungu kuliko kwa sababu ni muda mchache sana tunaishi duniani kuliko muda ambao tutakaishi mbinguni.
I say ni hatari kubwa kwamba pesa zipo, wanaohitaji fedha hizo zipo, na kuwa tajiri kama King Cobra usipate pesa zipo, na unaambiwa yote hayo yapo, lakini masharti ni magumu, masharti ni mengi, kafara ni nyingi. Kwa hiyo unataka tuambie kwamba stage iliyofikia ya kumtoa mzazi kafara ndio ukaamua sasa ujitoe rasmi. Na je, kweli ulishia hizo hizo kutoa hizo kondoo tupu au uliwahi kutoa kafara nyingine mbadala na hiyo?
Hapana, mimi kafara niliyotoa ni hiyo tu, na wengi ambao wananifahamu kipindi ambako nilichokuwa na hela, yani nilikuwa ni mtu wa kusaidia watu kufanya hivyo, lakini sijawahi kutoa kafara ya binadamu na sijawahi kuambiwa kwamba nitatoa kafara ya binadamu. Kwa baada ya kuambiwa kwamba inabidi nitoe ndugu, ndipo ambapo niliamua kujitoa. Lakini sikujitoa kiurahisi kwamba tu unaamua tu kwamba umeamka umelala umesema unajitoa. Hapana, ilikuwa ni shughuli nzito sana ambao ni sipendi kukumbuka hayo maisha. Kwa kubwa zaidi ambalo mimi nilikuwa hapa ni kwamba ni mimi kwamba niombe radhi labda kwa watu ambao wanahisi kwamba King Cobra mfanyaje, mimi ndiye niliyefanya akaingia huko. Kwa hiyo nataka nifunge na kuomba na kwamba aweze kutoka. Na pia nasema hivi kwamba vijana wengi ambao wamekuwa wakinitafuta wakitaka mimi niwapeleke huko kwa Lucifer, mimi siwezi nikafanya hivyo, yani nikampeleka huko. Mimi nitamwelekeza mabaya yaliyopo kule, kwa sababu ukienda kule utaambiwa tu mazuri tu, mabaya hautaambiwa. Kwa hiyo mimi nitakwambia mabaya yao. Uzuri wao tu ni kwamba utapata pesa. Sasa zile pesa ndio hivyo zitakuendesha, yani pesa haui, kwa sababu la ya pesa ufanye kile kitu ambacho unajisikia. Sasa unakuwa na pesa ambayo unapata tu sifa, una pesa, alafu mambo mengi yanakuwa haya. Yani kuna mambo hata King Cobra huyo anafanywa mambo mengi makubwa sana ambayo hayawezi kuyaweka hadharani, lakini mimi namfichia siri kwa sababu mimi sijaja kumuumbua King Cobra, ila nimekuja tu kwamba niweze kumuomba kwa Mungu, nimwombee, nifunge na kusali kwamba King Cobra yule ni ajitoe kule, ana roho ya kimungu ndani yake. Najua akijitoa maisha yataenda tu vizuri, na hawa hata kama wanamtisha kwamba watamuua, hawawezi kumuua, kwamba ndio hivyo.
Freemason ukishajitoa inasemekana kwamba mali zote huwa wanakufilisi. Je, ni kweli?
Ni kweli mali zote lazima urudishe, hata kama wasingekuwa wanakufilisi, we mwenyewe utajisikia vibaya kutumia pesa ambayo haujui inatoka wapi, haina jasho. Yani wewe leo unakaa tu ndani, wewe unajituma, umekuja mpaka unatafuta habari kama hivi, lakini wewe mtu analala tu ndani anakuta kuna milioni 100, milioni 200. Sasa hizo pesa wewe mwenyewe utaumia kwa sababu tayari upo kwa Mungu, alafu unatumia pesa zisizokuwa za halali, kwamba haujui zilikotoka. Kwa hiyo sio kuzuri kabisa.
Na je, wewe alifanikiwa kukupola hizo mali baada ya kujitoa katika chama cha Freemason?
Wale wao ukijitoa hawakwambii kwamba urudishe pesa zao. Pesa zao zitarudi tu, yani pesa zao zitarudi tu. Yani shetani yule Lucifer anayekupa pesa, wewe imagine unaonana na shetani kabisa anakupa pesa. Kwa hiyo hela yake tu anajua itarudi. Inarudije? Aidha ulikuwa unaweka hela benki, utajikuta una mikopo, madeni na nini. Haya, labda ulinunua magari, unakuta hayo magari yanaungua, yanafanyaje? Kwa hiyo tu ili mradi pesa yao irudi kwao. Kwa hiyo utajikuta huna hata shilingi 10 mbovu ya kwao wao.
Na nasikia kwamba Freemason wakisha kutoa katika chama hicho na umejitoa rasmi kama hujauawa, basi kesi mbalimbali zitakuandama kama za ubakaji, kesi za madeni, wizi, nini. Je, ni kweli swala hili?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Hata kuna msanii Alakeli naye alikuwa kwenye chama cha Freemason, lakini baadaye akaonekana kama anataka kujitoa. Baada ya kutaka kujitoa, kesi kapewa kesi ya ubakaji, mpaka saizi kasomewa miaka 30. Na ukiangalia akaunti zake zote za mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zinaingiza pesa zimefungwa, zimefungwa zote, benki zote zilifungwa, ili mradi tu asibaki na chochote. Yani wale jamaa ukijiunga hupati chochote, yani hupati chochote zaidi zaidi, yani wakikukosa kwenye kukua utakuwa maskini kama alivyo Alakeli. Alakeli saizi yule hata akitoka jela ni maskini wa kutupwa, hana chochote. Michael Jackson walishindwa kumuua, walishindwa kumnyang'anya mali, wakaamua kumuua. Kwa hiyo kuna mawili ukijitoa Freemason, either uwe maskini kama nilivyo mimi, au uuliwe ukiwa tajiri. Kwa hiyo kuna vitu hivyo, na ndio maana hata Stephen Charles Kanumba alikufa akiwa star, yani alikufa na ustar wake, lakini amekufa. Au angeendelea kuishi awe maskini, ustar utoke na hela hana, kwa sababu Stephen Charles Kanumba alikuwa hana hela ya kusema hela hivyo, ila alikuwa na ustar, kwa hiyo alikufa na umaarufu wake. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika pale, kama hafi angekuwa mtu ambaye amepoteza, yani kakata linki, hana umaarufu, hana chochote. Kwa hiyo ndo njia zao Freemason hizo mbili, aidha wakikushindwa kiimani kwamba kukuua, watakufilisi kama walivyonifilisi mimi.
Bwana, iwe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bado tunaendelea na kisa kirefu kwa baada ya kumpata mtu rasmi ambaye alimuunga King Cobra katika chama cha Freemason, ambaye kijana mwenye jeuri na mwenye pesa za kutokana maskini. Aliyoko mbele yako ndo kaka mkubwa kabisa ambaye alimfanikisha kujiunga na hicho chama. Tunaenda kupiga naye interview kama ifuatavyo, na bado tunaendelea naye uyajue mengi ambayo yanakisibu na kukifafanua chama cha Freemason. Kwa hiyo pia Freemason inasemekana kule kwamba huwa mnamiliki mitandao yote ya kijamii iliyoko duniani, nyie ndo wamiliki, na pia mna uwezo mkubwa wa kuiendesha hii dunia. Na je, ni kweli uwezo huo mnao?
Kwanza mtangazaji, ni kurekebishe kauli moja, usiseme kwamba sisi Freemason. Mimi huko nishajitoa, labda uniulize tu kwamba hao Freemason wana uwezo wa kitu fulani, yani kwa sababu mimi huko nilishatoka, mimi saizi nipo kwa Mungu. Swali lako kwamba wao Freemason wana uwezo huo, Freemason wana uwezo huo kwamba na wanamiliki hii mitandao ya kijamii yote ipo chini yao, wanaimiliki wao, wana uwezo wa kusema kitu fulani kisiwepo mitandaoni, kitu fulani kiwepo. Kuna mfano fulani nitakupa, sitalitaja jina lakini nitamtaja. Kuna prophet mmoja alifariki, alikuwa ni prophet maarufu sana, alikuwa nchini Nigeria. Nadhani hata anayenitazama anaweza akawa amemjua ni nani. Huyo prophet alikuwa anakemea sana swala la mapenzi ya jinsia moja au ndoa za jinsia moja. Baada ya hapo mtandao wake wa kijamii wa YouTube ulifungwa. Baada ya kufungwa mtandao wake, ikaja haikupita wiki moja akafariki. Na tulishajua kwamba huyu mtu atakufa kwa sababu amepingana na wao. Na wao wanataka shetani Lucifer anapendekeza ndoa za jinsia moja ili watu wasiongezeke. Kwamba Lucifer yeye anachoamini watu wakiwa wachache ana uwezo wa kuwacontrol na kuwapa utajiri, kwamba anajua watu wakiwa wengi watashindikana kucontrol. Kwa hiki chama cha Freemason kinaamini chenyewe kukiwa na watu wachache ndio kutakuwa na dunia yenye nguvu, na wao wanaamini katika dunia moja.
Tumesikia kwamba kuna sayari ambayo tayari imeanzishwa rasmi ambayo ipo huko juu angani, ambako inasemekana tayari Freemason mtaenda kukaa, ni matajiri wote wataenda huko, afu maskini wataachwa chini, kwamba Freemason wote wataenda kukaa huko katika hiyo sayari. Je, ni kweli hizi tetesi labda ulizipata ukiwa kwa Lucifer?
Ni kweli kabisa, yani wao wanataka watengeneze ulimwengu wao ambao utawatofautisha na maskini, kwamba wanajaribu kumjaribu Mungu, lakini najua pengine mipango yao haitatimia kwa uwezo wake Mungu. Kwa kuwa hicho unachokisema, kuna sayari ambayo inaandaliwa kwa ajili ya matajiri, lakini pia ile Dubai ambayo unaiona wewe, ile Dubai pia inaandaliwa kuweka vitu, yani inatakiwa ije kuwa dunia nyingine ile ambayo haifikiriki, yani kwamba chochote ambacho itakuwa ni Dubai itakuwa ni sehemu au kitongoji ambacho, yani naita kitongoji kwa kuwa dunia moja inataka wao iwe dunia moja, kusiwe na mipaka. Sasa ila kule Dubai wanataka kuwe ndo kuwe makao makuu sasa ya dunia, ambako wataweka vitu vya maajabu ukiachilia mbali yale magorofa ambayo yanajengwa kule. Ile Dubai ile inaongozwa na Lucifer. Yale ndo ambao maeneo ya makao makuu ya shetani, ndio maana vitu vingi unakuta vinatokea kule. Kwa hiyo yani hiyo ni mipango ya shetani na ni mipango ya Freemason.
Swali linakuja, why Dubai iwe vile? Yani mimi mwenyewe nabaki nashangaa kwa nini Dubai, yani sipataki neno tu Dubai lenyewe lina herufi ngapi ukifikiria?
Dubai kama sijakosea ina herufi 5.
Hazifiki 6.
Haziwezi kufika 6.
Du I B nice. Kwamba kwa hiyo yote hii ilikuwa ni mipango ya Lucifer kwamba ile eneo liwe kwa ajili ya hayo maovu.
Sasa pale kwenye Dubai umeniuliza kwamba kuna herufi hazifiki 6. Kwa hiyo watavofikisha 6 wataongeza jina. Dubai ile wataongeza jina mwishoni, ambayo hiyo itakuja kuwa sasa imefikisha 6. Na unajua katika namba 6 ndio namba ya shetani. Kwa hiyo itakuwa tayari imeshakamilika kuwa makao makuu ya shetani, kwamba pale ndio itakuwa headquarter ya Lucifer, kwamba Lucifer duniani atakuwa anakaa Dubai, kwa sababu Lucifer sasa hivi yupo tu ana heng heng, yani japokuwa anatoa pesa lakini hana makao. Kwa hiyo sasa wanamtengenezea makazi yake kule Dubai, ambayo hayo makazi ndio atakuwa anakaa shetani. Lakini mpaka sasa hivi japokuwa anakupa pesa anakupa nini, lakini hana makazi yoyote.
Kwamba kwa hiyo kwa njia yoyote ile Lucifer unaweza kuonana. Tumeona kwamba Freemason inasemekana kafara zenu nyingi mnazifanyia, nyingi huwa wanazifanyia, maana wewe umesema mmeshajitoa, kafara zao nyingi huwa wanazifanyia baharini. Je, kwamba mimi si huwa napata sasa kitu kinanichanganya kichwani kwamba baharini mnafanyia ndani ya maji au nje pa?
Baharini wanaingia ndani ya maji, ndani ya kina cha bahari ndio wanaingia. Na ndio maana unakuta baharini kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Hata wanaosafiri kwa meli najua watakuwa wanajua, kwa sababu mtu labda mzamiaji akizamia kwa meli akikamatwa huwa anaweza akatumbukizwa kwenye maji, kwa kuwa hakuna sheria yoyote ya kufanya aonekane yule ana hatia. Kwamba hata mtu sasa hivi ukagombana naye mtu labda upo kwenye chombo cha usafiri wa majini ukiwa katikati ya bahari, anaweza akakufanyia chochote na yani usijulikane kama wewe kulikuwepo, kwamba anaweza akakutupia kwenye maji mle na usije kujulikana kama ndugu mwandishi ulikuwepo. Kwa baharini kuna vitu viovu vinafanyika, na ndio maana ndio makazi yake ya shetani.
Na labda kafara zenu huwa zinachukua muda gani? Kafara zao huwa zinachukua muda gani wakiwa ndani ya bahari? Hilo pia itapaswa tulijue zaidi kwamba je, ndani ya bahari wanafanya hizo kafara kwa muda gani? Basi mtazamaji wewe ambaye unanitazama, endelea kufuatilia kisa hiki, tunakuletea moja kwa moja hapa na tujue je, kwa nini hizo kafara huwa wanazifanyia chini ya bahari. Na baada ya kufanya kafara siku hiyo hiyo kwamba utajiri huwa anakabidhiwa huyo.
Akiingia kule, ukienda kule kuna mawili, aidha ukapata siku hiyo hiyo au ukaambiwa kwamba kuna vitu fulani uvikamilishe, kwamba uendeende, kwa sababu wanaangalia pia nafsi yako. Kama nafsi yako itakuwa msiri, nafsi yao utavumilia, unapewa siku hiyo hiyo. Mimi nilivyoingia, nilikaa kidogo kwamba hawakutaka kuniamini moja kwa moja. Na hii nafsi yangu, hii roho yangu ya kujitoa walishaiona. Kwa hiyo wakawa wanaona kama, kwa sababu nakumbuka yule Lucifer nilivyoingia alisema kwamba anahisi harufu ya usaliti kutoka kwangu. Kwa hiyo nikaambiwa niondoke. Baada ya hapo nikaenda tena mara mbili mara tatu. Baada ya hapo ndio wakanikabidhi zile pesa. Kwa hiyo kwamba swali lako uliuliza kwamba mtu akienda akifanya vigezo vyao na nini anakaa muda gani ili kupata hizo pesa. Inategemeana, anaweza akaenda akapata hapo hapo, au wakiangalia wakikuta kuna kitu fulani watakwambia uende ende uende urudi uende urudi. Kwa hiyo ndio ipo hivyo.
Na kuhusu swala la magari, haya magari kwamba huwa mnakabidhiwa rasmi siku hiyo hiyo ukishaingia kwenye chama, au magari memba huwa anakabidhiwa baada ya kuwa takriban miezi kadhaa ndani ya chama?
Hapana, mtu kule haupewi gari. Wewe ukienda labda unasema napenda Lamborghini, napenda Ferrari, napenda sijui Fortuna.
Wanachokifanya wao, wanakupa hela yenye thamani ya ile gari kwamba nenda kanunue. Hawakupi gari, ila unapewa pesa ambayo utaenda kuinunulia gari hiyo ambayo wewe unaitaka.
Kafara za kizazi. Je, hizi nazo ni kafara ambazo Freemason wao wanazifanya kwamba unatolewa kizazi ila unakuwa tajiri?
Yaani hizo ndo zinapendwa sana. Lakini hizo wanamfanyia mtu ambaye yule hana mtoto, hana mke, kwamba wanajua huyu akimfanyia watakuwa wameweza. Kwamba ukienda pale bwana unaambiwa tunakupa pesa, ila hautakiwi kuwa na mwanamke, hautakiwi kupata watoto. Kwa hiyo hizo kafara zipo sana na zinapendwa. Kumbuka kwamba nimekuambia mtangazaji, lengo la Freemason, lengo la Lucifer ni kucontrol population. Kwa wao wanapenda watu wao wachache, hawapendi watu wazaane. Ndio wao wanaoleta mambo ya uzazi wa mpango, wanaleta mambo ya nini? Hawa ndio hawa wa Freemason.
Freemason bwana ni chama kikubwa. Mtangazaji wewe ambaye unanifuatilia, unaweza ukadondosha komenti yako hapo. Unaelewa nini kuhusu Freemason na ni kwa nini Freemason imekuwa janga kubwa? Sasa kijana ambaye anatukana watu, turudi kwa ndugu yako King Cobra. Sasa tunahitaji umpe neno labda la mwisho na ushauri. Kwa unaambiaje memba?
King Cobra nataka nimwambie maneno mawili matatu. King Cobra, kama mimi ndio niliyekuleta, niliyokuingiza kwenye huo ushetani na ufirauni ambao unakufanya wewe utukane watu. Hebu fikiria, mimi nilikuwa huko, nilikuwa na pesa nyingi. Wewe mwenyewe unajua, nikaamua kuziacha pesa kumrudia Mungu. Kwa nini usitake na wewe kuziacha hizo anasa na hizo pesa za shetani urudi kumtumikia Mungu? Pia narudi kwa wale vijana ambao nikikaa nikiwaambia vijana wenzangu kama mimi, siwezi kujitoa kwenye kundi la vijana, nikiwaambia habari za Freemason kwamba nilikuwa huko, wanataka kujiunga kwenye hiko chama. Sio vizuri. Sio vizuri kujiunga huko. Sawa, pesa utazipata, lakini pesa ambazo zitakuendesha. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye alikuwa anataka kujiunga huko, naomba aje nimwambie mabaya ambayo ya huko yatamfanya asiende tena. Lengo langu mimi kuokoa watu, sipendi watu kuwaingiza kwenye moto, kwa sababu unavoenda huko unaenda kuangamia. Pesa utapata lakini utaumia. Ndio maana napambana King Cobra atoke huko, sitaki aendelee kumiliki pesa za kishirikina, pesa za Freemason.
Masonic Power wamekuwa na jitihada nyingi sana kuhakikisha dunia kweli inakuwa kama kijiji. Tumeona wameweza kuleta mbalimbali za hiyo mitandao ya kijamii ambayo ni internet, ambapo mi habari za Marekani ni sawa na sekundi tu kuzipata na nikawa na nani. Na huyu King Cobra anajitoa na amesema kafara kagoma kutoa. Je, huoni kwamba ni itakuwa ni dakika chache sana yeye kuuawa?
King Cobra kwanza ile yale mahojiano yako nilikuona, ndio maana nikakufuata nikuambie King Cobra kwanza anafanya mind game. Pale hajajitoa na wala hajitoi. Kwa sababu mimi mara ya mwisho nampigia simu alikuwa ananikatia simu, ananiletea dharau vile vile. Baada ya kuona mimi ile interview kwamba nikasema kumbe ndugu yangu tayari kaanza kumuona Mungu, nikasema nimpigie simu. Lakini nilichokutana nacho ndo kile kile ambacho kipo siku zote. Akasema nani atajitoa? Maskini mkubwa wewe, endelea umaskini, wewe umeamua kukumbatia umaskini sawa, umenipeleka huko, lakini wewe endelea kukumbatia umaskini wako. Lakini nikamwambia mkumbuke Mola wako, akaniblock. Na ndio maana sasa hivi King Cobra nikimpigia tu simu akijua ni mimi ananiblock. Yaani akijua tu, akisikia tu sauti sana nijua, akisikia tu sauti ni mimi ananiblock. Lakini nafunga na kusali na kuomba, najua King Cobra atanielewa na atarudi kwa Mungu. Nitakuja kuleta ushuhuda kwamba najua King Cobra atamjua tu Mungu.
King Cobra alituambia kwamba ile miwani yake anaivaa ina uwezo, yani sisi tunavyoona ile gari analotembelea ni gari la kawaida, lakini anatuambia kupitia ile miwani ile anayotembelea ni jeneza, kwamba mimi nikitazama nikichukua ile miwani yake nikivaa nitaliona lile kama jeneza. Je, ni kweli huwa wanaweza kutekeleza jambo hili?
Ni kweli kuna vitu vingi ambavyo anavifanya. Kwa hiyo pale ndo kama hivyo unavyoona King Cobra kakabidhiwa jeneza awe anatembelea, alafu nyinyi mnaona gari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vizito, kwamba hivyo vitu vizito ambavyo kwa roho ya kibinadamu ukiwa na tamaa ya pesa ya shilingi ngapi itakusaidia nini? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo ndo maana mimi napambana King Cobra ajitoe huko kwenye iko chama. Yaani sipendi aendelee kuwepo huko kwa kuwa atazidi kuumia, yule bado ni kijana mdogo, kijana inabidi aliendeleze taifa. Na King Cobra anasema hawezi kupata hata mtoto kama akiendelea kukaa kule, kwa sababu bwana akikaa kule wale atatoa kafara ya kizazi, na pale sijui kafara gani alizoambiwa, kwa sababu unavyoenda kule kila mtu anapewa masharti yake. Kwa hiyo Sitaki kujua masharti aliyopewa, lakini mimi nataka kujua na kuona kwamba King Cobra anamjua Mungu, anajitoa kule kwa Lucifer. Huyo Lucifer atamwendesha mpaka lini? Shetani mwenyewe anamilikiwa na Mungu, alafu wewe unashindwa kurudi kwa Mungu, unaenda kwa kiumbe ambacho kilicho dhaifu kinakupelekesha wewe, kwa sababu hata katika maandiko anasema tumheshimu Mungu tu, tusiabudu miungu wengine. Kwa hiyo ile ni miungu mingine, miungu ya kishetani, miungu ya kizandiki. Kwa hiyo mimi naumia sana.
Ni hatari kubwa na imekuwa ni shida. Mimi bado naendelea kukupa dondoo mbalimbali na kudukulia vile siri za ndani kabisa ambazo wengi mlikuwa hamzijui, bali mimi nafuatilia sana kuhusu masuala haya ya Freemason. Limekuja limesemekana kwamba swala pia kwamba kuna baadhi ya usafiri kama mabasi ya mwendo kasi, kuna hizi ndege za angani tunavyoona, meli, kwamba Freemason huwa wanatengeneza hizo ni kwa ajili tu ya kafara. Ndio maana that's why tunaambiwa kuna muda meli ilipotea tu ghafla, mara ndege ilipotea tu angani ghafla, mara kuna basi lilipotea ghafla haijaonekana, mara treni unasikia iliingia sijui kwenye mwamba huko ikapotea ghafla mpaka leo. Na watu unashangaa tena baadaye unaambiwa wamerudi, wanakuja wameonekana wamekaa miaka kadhaa. Je, hili swala ni kweli?
Ni kweli kabisa Freemason wapo hivyo. Na kuna kitu ambacho labda mtangazaji hujakijua labda na mtazamaji hukijui, ni kwamba kuna siku ambazo hautakiwi kubishana na mtu, yani hutakiwi kubishana na mtu yoyote. Kuna siku za Ijumaa na siku za Alhamisi. Hizo siku hutakiwi, Ijumaa na Alhamisi hutakiwi kubishana. Kwa nini hutakiwi kubishana? Siku zile ndio siku za kafara za Freemason. Na utavokuwa unabishana na mtu, aidha mnabishana kiutani, masuala ya mpira, masuala ya nini, ubishi huwa unakuwa mkali sana, ambao ubishi huo unaweza ukapelekea kifo. Nadhani hata wanaofuatilia wanaweza kuwa wanajua kwamba jaribu hata siku yoyote tu una rafiki yako, siku ya Alhamisi na Ijumaa mwanzishe mada yoyote ambayo italeta contradiction hapo katikati, msuguano, mgongano wa hoja, mtabishana mpaka kuna kucha. Sasa pale kama shetani akiwavaa, mnakuta sasa mmeingia sasa kwenye ile hali sasa ya kuchukua silaha na kuuana vitu vidogo tu, ndio hivyo. Kwa hiyo hayo mambo yapo, hizo kafara zipo, kwamba wanatoa kafara ya vyombo vya moto ambapo roho za watu zitanani, na misimu ya karibu mwisho wa mwaka wa kufunga mwaka ndo kipindi ambacho damu nyingi inahitajika sana, damu inahitajika sana kwa shetani. Kwa watu wanatumwa kule ambao wamejiunga kule, wanatumwa kutoa kafara. Aidha wewe nenda njia panda fulani, wewe nenda bahari fulani, wewe nenda sehemu fulani, wakatoe kafara kutokana na vile mali yako ambao unaimiliki.
Kwa hiyo swala la kuipoteza ndege au meli au treni, hili ni sahihi kabisa, huwa wanafanya.
Hayo hilo kabisa ni Freemason, hao wanaofanya ni Freemason. Kwa hiyo yani wana mambo mengi, lakini hilo la kupoteza vyombo vya usafiri kwamba wanapoteza wanaenda kuzimu huko. Kwa hiyo watu huku mnaona hawaeleweki, lakini na wao hawajielewi waliko, mazingira ambayo wapo, kwamba wanakuwa sehemu ambako wamepelekwa kwenda kutumikishwa. Na unakuta pale wale wote waliopotea walikuwa na roho ya Freemason, walikuwa na deni la Freemason, kwa sababu wewe utavojiunga ukiwa kule, aidha ukiwa na watoto, ile malipo yako wewe unaweza usilipe wewe, vikalipa vizazi na vizazi vijavyo. Kwa hiyo unakuta babu wa babu wa babu yako alikuwa Freemason, hakumaliza deni lake, ameenda kuzimu, lakini bado deni lake anadaiwa, hela aliyopewa ni kubwa. Kwa hiyo inabidi waje wamchukue kitukuu chake kije kiende kikalipie. Kwa hiyo unajikuta katika labda usafiri, labda lilikuwa basi moja, watu labda 100 wote damu zao zinadaiwa Freemason, vizazi vyao vinadaiwa Freemason, na unakuta haujakombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unakuta lazima mtachukuliwa, mtapelekwa huko kwenda kulipia madeni ambayo hamkuyafanya.
Basi bwana, hapa mimi nazidi kukuelewa kwamba kumbe shida kubwa huwa inakuja hapo. Na ni je kama kwa hiyo unataka kuniambia hata mpango wa Titanic ile meli kuzama ilikuwa ni mpango wa Freemason?
Ile ni Freemason, na ile ndo kafara kubwa ambayo imewahi kutokea katika chini ya jua ambayo ilihusisha Freemason. Wale ni Freemason, yani walifanya hivyo kutokana na kwamba yule ambaye alikuwa ameitengeneza ile meli alikuwa ameingia mikataba, kwa sababu alitumia pesa nyingi sana ambazo hizo pesa alikuwa amezichukua kule. Kwa hiyo aliingia mkataba wa kwamba atafanyaje, atatoa kafara, atatoa kafara. Sasa yeye hakujua kafara gani, na baadaye akatoa kafara kwamba auwe watu wote wa kwenye meli, na meli yenyewe ambaye alikuwa amechukua deni ikaingia Kwenye maji, kwamba ikapasuka, ikavunjika, ikaingia vipande viwili, ikatumbukia kwenye maji. Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe baada ya kuona vile ikabidi ajiue, kwamba ajitumbukize kwenye maji. Lakini kama angebaki, angekuwa huru, angekuwa ni bilionia mkubwa sana na pengine angekuwa ni namba moja duniani.
Asante ndugu mtazamaji, bwana aliyoko hapo ndiyo kijana ambaye alikuwa katika kio chama cha The Masonic. Kugusia kidogo kwamba kipindi hicho meli inazama na wewe ulikuwa bado ni memba au ulikuwa umejitoa?
Hapana, kipindi hicho ni zamani sana, ni miaka mingi ambayo nimekuja tu kuyajua baadaye, kwa sababu unavyokuwa kule unapata elimu ya vitu vingi kuhusu wao na vitu gani wamefanya, yani vitu vingi ambavyo wamevifanya. Kwa hiyo mimi siwezi kusema nilikuwepo kipindi hicho. Hapana, kwa kipindi hicho mimi sikuwepo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekuja kuvijua.
Cha mwisho tumalizie kabisa kwamba sasa wewe rasmi sio mwanachama wa Freemason.
Mimi sio mwanachama wa Freemason na mimi nilimpeleka King Cobra kujiunga Freemason, japokuwa najua njia za kuingilia na njia za kutoka. Kwa hiyo sipendi watu waingie huko. Najua mazuri ya Freemason, ambapo mazuri yake ni machache. Mazuri yake ni kupata tu pesa na kusumbua watu mtaani, kutukana watu mtaani kama King Cobra. Ila mabaya yake ndio hivyo, utatoa kafara wa ndugu, utafanya hivyo. Japokuwa najua mengi kuhusu kujiunga, sipendi watu wajiunge. Na mtu akinitafuta mimi asinitafute kwamba anataka kujiunga, labda anitafute kwamba nimuombee, alitaka kujiunga lakini nimpe mabaya ya kule ambayo yatamfanya yeye aache kabisa nafsi ya kutaka kujiunga Freemason.
Bwana, basi wewe ambaye ulikuwa unatutazama, basi utahakikisha kwamba unaendelea kutufuatilia na kisa hiki kiendelee zaidi na zaidi, tujue mengi. Na kama una shida kumuona jamaa hapa ni free, basi utahakikisha unampata kama kawaida, na utahakikisha unakuwa na namba yake hapo, uwasiliane naye ujue mabaya ni yapi na mazuri ni yapi katika chama cha The Masonic Power ambao wanajiita Wajenzi Huru. Nauliza swali ambalo lina mwisho kwamba kwa hiyo unataka kuniambie njia panda ndio alama ya pembe tatu? Njia panda pamekaa, unaweza paka pana pembe nne au ngapi? Ile nayo ni nembo kuu ya Freemason na ni ndio sehemu ambayo ajali nyingi huwa zinatokea. Ile nembo ya pembe tatu huwa inawakilisha nini?
Nembo ya pembe tatu inawakilisha au inamaanisha mapiramidi ambayo yalijengwa Misri. Mapiramidi ambayo yalijengwa Misri yalijengwa na watumwa, ambao watumwa hao wengi walikufa na damu zao ziliwekwa pale kwenye yale mapiramidi. Kwa hiyo pembe tatu inamaanisha piramidi, ambayo hilo piramidi ndo alama ya Freemason, kwa sababu hata ukiangalia dola, ukichukua dola ya Marekani, ukiangalia ile dola ina alama ya majengo ambayo ni piramidi, ambayo katikati kuna jicho. Kwa hiyo lile jicho ndo jicho la Lucifer, kwa sababu Lucifer hana macho mawili kama ya binadamu, ana jicho moja, jicho moja kali sana, ambalo hilo jicho ndilo analotumia kuangalia. Kwa hiyo ile alama ya pembe tatu ni alama ya piramidi ambayo pia inawakilisha uwepo wa Lucifer na uwepo wa Freemason.
Kwa hiyo njia ya kutafuta pesa kwa jicho la tatu tunaona vijana wengi wanaitumia sana. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya Freemason.
Ndio, na Freemason vijana ni wengi sana na wengi wananisumbua, wanataka kujiunga, lakini mimi japokuwa nayajua jinsi gani ya kujiunga, lakini mimi siwezi nikamwambia mtu kwamba aingie huko. Mimi nitamwambia mabaya ili asiingie, kwa sababu ukiangalia kwamba mimi napenda wengi waokoke, wengi waokoke, japokuwa sio kuokoka tu, hata wa imani zingine waende misikitini, waende wapi, ila wasiende kwa Lucifer, kwa sababu Lucifer atawapotezea tu muda wao, atawapa pesa ambazo zitakufanya unyanyase watu mitaani.
Bwana, asante sana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hivyo ndivyo tunavyoachana na Bro ambaye alikuwa katika chama cha The Masonic Power, yani wajenzi huru, ukimaanisha Freemason. Chao mpaka wakati mwingine.